Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wa sallallahu ala Mustafa wa baad. Tuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Maulana, Mola wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Rehma na amani imwendee kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tupo hapa kwa ajili ya kuelezea na kufundisha faida na tiba ya mti wa mkunde. Mkunde kunde kwa sehemu nyingine pia unaitwa mkunde pori, ambao ni huu hapa, ambao unaitwa mkunde pori, ambao kwa lugha nyingine pia unaitwa mkunde kunde. Mkunde kunde huu ni mti maarufu sana na ni mti ambao unafahamika kwa kila watu na kwa kila mtu, na pia ni mti ambao unazunguka sana katika eneo mbalimbali na kwenye makazi ya watu. Kama unavyoona tupo sehemu ambayo miti tuna dawa nyingi sana zimetuzunguka. Kama hapa kuna mwosha fedha, kuna mchaichai, kama hapa kuna kiapo, ukiangalia pale kuna dawa nyingi sana, mzabarau, kuna dawa pia vile vile kuna mkungu. So ni dawa nyingi ambayo imetuzunguka maeneo haya, lakini leo sisi lengo letu kubwa ni kuelezea huu mkunde. Mkunde kwanza, tukianza na faida ya kwanza kwa mkunde, kwa kutumia mizizi, sababu dawa hii ya mkunde ina faida sehemu kama tatu au mbili. Kwanza mizizi, pili majani yake, alafu tatu miti yake. Tukaanza na mizizi, mkunde, mizizi ya mkunde kunde kwanza hutibu dawa ya maradhi ya tumbo, hutibu maradhi ya tumbo. Maradhi ya tumbo ambayo imemsumbua au imewasumbua watu wengi, imekusumbua muda mrefu, basi utachukua mizizi yako ya mkunde, alafu utaichemsha. Ukishaichimba vizuri utaiosha, ukishaiosha unaikatakata vipande, alafu unaiosha vizuri. Baada ya kuosha utaichemsha. Ukitaka kujitibu maradhi ya ngiri kwa tumbo lile ambalo linauma pamoja na ngiri, utachukua mizizi ya mkunde, utaichimba ya kutosha, alafu utaisafisha, utaichemsha. Utachukua lita 1.5 ya maji, alafu utachukua na punje 3 ya chumvi ya mawe. Chumvi vipande vitatu vya chumvi, alafu unachanganya mle kwenye dawa yako, alafu unaichemsha ichemke, itokote mpaka kiasi cha nusu lita nzima kuondoka, afu ndo unaishusha ibaki lita 1. Yaani ukishachemsha ibaki lita 1 ya maji, iondoke nusu lita ya maji iondoke, itabaki lita 1. Alafu utatumia asubuhi kikombe cha chai, mchana kikombe cha chai na jioni pamoja, ndani ya siku 7. Utatumia dawa hii ndani ya siku 7. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapona wewe ambaye unasumbuliwa na ngiri. Tumia ndani ya siku 11, tumbo linakuvuruga. Ama kwa wakina mama, dawa hii inarudisha pia kizazi kilicho mbali. Kama kizazi kipo mbali, kimeenda mbali au kimesogea mbali kidogo, basi ukitumia dawa hii kwa kuchukua majani ya mkunde ukaianika afu ukaisaga, baada ya hapo utachukua vijiko viwili vidogo vile vya chai, vile vijiko vidogo takriban viwili, alafu utachanganya na chumvi kiasi. Ukichanganya chumvi kiasi, basi utachemsha dawa hiyo, au utatumia kwa chai. Utakuwa unaweka kwenye chai, unaweka pia na kwenye maji ya moto, kwenye chai au kwenye maji ya moto. Dawa hii utatumia ndani ya siku 14 mpaka siku 21. Wewe ambaye unasumbuliwa kichawi. Ama kwa mtu ambaye mirija yake maumivu ya tumbo kwa wakina mama au wanawake ambao wanapoenda kwenye siku zao wanapoingia, alafu kunatokea maumivu makali sana, utachukua mzizi wa mkunde pori, alafu pia utachukua na majani ya mkunde pori, alafu utachukua pia na chumvi kiasi, utaichanganya kwa pamoja, alafu utachemsha lita 2.5. Ukishachemsha lita 2.5, utaiacha itokote, iondoke nusu lita, ibaki lita 2. Matumizi: utatumia dawa hii kikombe asubuhi, mchana, jioni, mfululizo mpaka siku 21. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wewe unayesumbuliwa na maumivu wakati unapoenda kwenye hedhi, Tambua dawa hii itakusaidia sana kama endapo utaifanyia kazi ndani ya masiku haya ambayo tunayokupa. Ikiisha endelea kuchanganya na kuchemsha, ikiisha itafute uchemshe, sio lazima ikiisha ukawa unahangaika tena kwamba nitaipataje. La, utatumiaje dawa hii? Pale ambapo unapoingia tu mara ya kwanza kwenye siku zako, ndio utatumia dawa hii kwa kutumia kwa kunywa. Utaanza kunywa kikombe ikiwa ya maji ya moto, na asubuhi, mchana, jioni, ndani ya siku 21. Ama kwa wale ambao mirija imeziba ya kizazi, basi atachukua mizizi na majani atachemsha, atatumia ndani ya siku 10 au siku 7 mpaka siku 11, kwa kutumia, kwa kuchanganya pia na chumvi pia vile ya mawe. Chumvi ya mawe, utachukua mizizi, utachukua na majani kiasi cha kutosha, alafu utachemsha ukaanza kunywa na kutumia. Matumizi yake ndo haya. Pia vile vile mkunde kunde au mkunde pori, dawa hii hii kwa wanaume ambao wanasumbuliwa na tumbo lisilokata, mingurumo, labda unaumwa na UTI, unaumwa na hamiba, unaumwa pia na typhoid, mkunde kunde pia ni kiboko na ni suluhisho juu ya maradhi hayo. Utachukua mizizi yake utaichemsha, utachemsha lita 2 au lita 1.5, utachemsha mpaka lita 1 iondoke, alafu utatumia asubuhi, mchana na jioni. Dawa hii unapoitumia, muombe Mwenyezi Mungu akujalie. Ama tena kwa upande wa mtu aliyerogwa mkunde kunde, kwa maradhi ya mtu aliyerogwa, mtu amefungwa kizazi, mtu amerogwa tumbo, mtu amerogwa kuziba mirija ya mwili mzima, basi atachukua mkunde kunde majani yake pamoja na mzizi, alafu atachukua pamoja na chumvi pia vile vile ile ya mawe, alafu ataongeza dawa nyingine, dawa ambayo inaitwa tufahul jini. Tufahul jini ni mbegu fulani hivi ambayo inauzwa kwenye maduka ya tiba asili. Akienda akiulizia, naomba nipeni tufahul jini, tufahul jini, alafu ukishachukua tufahul jini kama tatu, unakuja kuchukua na hizi dawa ambayo ni mkunde kunde, mizizi pamoja na majani yake, unaichemsha kwa pamoja. Utaponda ponda tufahul jini yako, alafu utaichanganya kwa pamoja, utaweka manuizi, utasema e Mola wangu uliyeumba miti hii na uliyeniumba mimi, hakika hakika wewe ushindwe na lolote. Naweka nia na manuizi yangu, naomba unisaidie na unijalie juu ya dawa hii iende initibu na iondoe ule uchawi ambao upo ndani ya mwili wangu. Ama kwa wale ambao umelisha uchawi tumboni, tumbo linavuruga, linanguruma hovyo hovyo, mingurumo ambayo sio kata, alafu inakusumbua pia vile vile, utachukua dawa hii ambayo ni mizizi, ukachukua na tufaul jini ukatumia. Tunaita uchawi wa ataamu al-sihri, uchawi ule wa kulishwa, uchawi ule wa kulishwa, yani mtu analishwa uchawi bila kujua. Basi tambua dawa hii ya mkunde kunde au mkunde pori ni dawa ambayo inakwenda pia kukusaidia juu ya yale matatizo ya kurogwa kichawi. Ama yule ambaye ametupiwa jini tumboni, mwilini, atachukua dawa hii ya mkunde pori, atachukua pia na mafuta ya bat sauda, atachukua pia na mafuta ya tin zaituni, atachukua na mafuta ya zaituni, afu atachukua na mafuta inayoitwa atini. Dawa hizi tatu au nne atazichukua kwa pamoja, alafu atachukua mizizi hii ya mkunde pori au mkunde kunde, ataichemsha. Akishachemsha atachanganya na zile dawa ambazo tumemtajia sasa hivi. Akishazichanganya basi matumizi yake atatumia kwa kuoga. Akishatumika kuoga na nyingine atatumia kwa kunywa. Akitumia ndani ya siku 7 mpaka siku 15, 14, basi mtu huyu hakika ile maradhi ambayo ilikuwa ikimsumbua ya kijini, ya kichawi yataondoka. Jini ataondoka. Ama kama ataona bado, achukue na miski nyeupe na miski nyekundu, aweke ndani ya maji yale ambayo yamechanganya dawa zote zile, alafu atumie kwa kuoga. Mtu mwenye mikosi, nuksi, balaa imekuandama, Yaani unakuwa kila popote unapokwenda unakuwa ni mtu wa kukataliwa, ni mtu wa kuonekana wewe si wewe ufai, hali ya kuwa una kila kitu cha kutosheleza kuonekana kwa watu wewe ni bora na ni muhimu kwao, lakini unakuwa huonekani. Dawa hii hakika itakusaidia. Utachukua majani ya kama tulivyosema, yale majani yake ambayo ndio haya hapa, utachemsha, utakuwa unakunywa pamoja na nini? Pamoja na mizizi ya mkunde pori. Ndugu mwanamedia, leo tumeishia hapa kuendelea kukutangazia na kukuhabarisha na kukufundisha dawa zijazo katika mada na vipindi mbalimbali. Endelea kufuatilia darasa zetu hizi za dawa, tiba ambayo ni tiba ya miti ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia ili tujitibu nayo, itupe manufaa na itusaidie katika afya zetu. Endelea kufuatilia, usikose kusubscribe ili uendelee kupata video zingine insha Allah.